Nadhani matarajio yetu mazuri na wakati mzuri wa kuona kwamba ni mwanga mzuri wa uchaguzi mkuu ili chama chetu kipate ushindi. Nimekuja wilayani kwenye chama changu cha Mapinduzi, mimi kama mdau wa siasa na mkada wa chama, na nimekuja kutoa mchango wangu wa hali na mali ili kusapoti katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji. Nadhani kwamba nimepokelewa na kiongozi na mimi nimewakilisha mchango wangu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kukisapoti chama chetu, kuhakikisha kwamba kinashinda kwa kishindo katika vitongoji pamoja na wenye viti wote kwa pamoja. Nadhani kwamba niwaombe na wengine pia wadau waweze kujitokeza kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa chochote ili chama chetu kipate nguvu ya kwenda kushinda tarehe 27 mwezi wa 11, na ili kusapoti ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na kwa namna ambayo utekelezaji unavyoendelea. Miradi yetu ni mikubwa na ni mingi ambayo inayosimamiwa na serikali yetu, na nadhani kwamba kuna miradi ambayo inatufikia sisi mkoani Simiyu. Kuna mradi wa maji ambao unatoka Ziwa Victoria. Ni mradi nadhani ni mradi wa mkubwa sana, ni bilioni 400 nadhani na 40. Nadhani mradi ule ukikamilika, nadhani sisi kwenye mkoa wetu wa Simiyu maji yatakuwa ni mengi, na nadhani huduma zile nadhani tutakuwa tuko na maendeleo mengi sana. Nadhani miradi mingi imetekelezwa. Kuna miradi mikubwa ya kitaifa na kuna miradi ya kimkoa na kuna miradi ya kiwilaya. Tukija kwenye miradi ya kitaifa, nadhani ni miradi ambayo ni SGR na ni miradi ambayo inahudumia wananchi wa mikoa yote, na kuna miradi ambayo ya kimkoa ambayo inahudumia kama mkoa. Hii sio mara moja kutoa michango yangu, nimekuwa nikiguswa kila uchaguzi unapofika wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kuhakikisha kwamba na support chama changu kinaendelea kuwa kwenye uongozi kwa kuhakikisha kwamba kiwahudumia wananchi wetu, na mimi pia ni mwananchi. Ninapokuwa na support kwenye chama, huduma inanifikia kwa maendeleo ya nchi. Na pia nikiweza kwa sababu kila mwaka na kila baada ya miaka 5 nakuwa nafika, na nilikuwa nikiguswa na uongozi ulio mzuri ambao wa Dr. Samia Suluhu kwa weledi wake anaoweza kuendeleza na kuhakikisha kwamba anaweza kuisimamia serikali yake na kutoa huduma kuanzia mikoa, wilaya mpaka vijiji.